Na mtazamaji, kama nilivyoahidi, leo tunakuwa na sehemu ya Mwenge wa Kaunti. Tutakuwa tunazungumzia mustakabali wa kitaifa. Wageni wangu tayari washafika studio, lakini kabla ya hapo tuanze na utangulizi wa taarifa hii kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta analalamikia kunyimwa marupurupu yake yaliyoratibiwa kwenye sheria ya malipo ya marais wastaafu. Uhuru anasema kuwa serikali ya Rais William Ruto imebana pesa za kufanikisha shughuli za ofisi yake na kumlazimu kutupia pesa zake binafsi na hata ofisi yake ya kibinafsi kuendesha shughuli zake. Malalamishi hayo yanaashiria kuzorota kwa mahusiano kati yake na aliyekuwa naibu wake.
Tumpongeze kwa makofi.
Takriban miaka miwili sasa tangu rais wa nne wa jamhuri kupokezana mamlaka. Ni kipindi ambacho kimekuwa na panda shuka si haba, changamoto za fedha zikitia doa maisha ya kustaafu. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupitia msemaji wake akisema kuwa Ikulu imekuwa ikimdhalalisha na kumnyima haki yake.
Lakini ukweli ni kwamba swala hilo halijaweza kushughulikiwa, maanake kama unavyoona, ikiwa ni katika mgao wa bajeti, ofisi hii haijaweza kupata mgao huo kupitia katika mwaka wa 2022, 2023, mwaka 2024, mwaka 2023 24, ambapo katika mwaka huo wa kwanza mgao ulikuwa ni shilingi 655,000, na kwa sasa tunaweza kusema kwamba kuna takriban asilimia 30, milioni 30 ambayo tumeweza kutumia, na tunasema takriban kwa sababu we've not yet gotten the budget returns. Hatujapata mwelekeo huo ili kuweza kujua kama pesa hizo zimeweza kutumika na zimeweza kutumika vipi.
Kando na kiinua mgongo cha shilingi milioni 48 ambazo alilipwa Kenyatta alipoondoka ofisini, ofisi yake inasema kuwa imenyimwa pesa ila tu shilingi milioni 28 ambazo amepokea katika miaka miwili ya kifedha kuendesha shughuli za ofisi yake.
Hatujaona hata shilingi moja. Tunajua tu kwamba mishahara imelipwa, hatujui ni kiasi gani, bado hatujaweza kupata hizo budget returns. Na katika juhudi zetu zote za kuweza kuwasiliana na ofisi ya State House ili kuweza kujua na kuelewa hali ni ipi na kwa nini mambo yanaendelea vile yalivyo, hatujaweza kupata mwelekeo wowote.
Ubanaji wa fedha zinazostahiki ofisi ya rais mstaafu ukimaanisha kuwa Kenyatta alilazimika kuchovya kwenye mkoba wake kugharamia mahitaji ya wafanyikazi wake na kuendesha shughuli za ofisi hiyo. Sheria kuhusu marupurupu ya kustaafu kwa rais inamkirimu rais mstaafu marupurupu kama vile pensheni ya kila mwezi, posho la kujibarizi, marupurupu ya nyumba, ofisi, magari mawili mapya ambayo yanabadilishwa kila baada ya miaka miwili, magari mawili ya four-wheel drive yanayobadilishwa kila baada ya miaka mitatu, marupurupu ya mafuta ya gari, huduma za maji, umeme na simu, pamoja na bima ya matibabu na mengineo. Dena anasema kwamba kando na pensheni na bima ya matibabu, mengine yote yamenyimwa. Dena pia anasema kuwa kadi za mafuta za gari zimezuiliwa tangu mwezi Machi mwaka jana, kimya cha Ikulu kikiwa na mshindo mkuu.
Na majibu yanapokuja yanakuja na simu, na huelewi ni ipi unachukua na ipi huchukui, maanake hupati simu moja, unapata simu zaidi ya moja ikiwa na mielekeo tofauti. Kuna lile suala la magari ambalo lilikuwa limezungumziwa. Nimeweza kuhakikisha ya kwamba magari alionayo rais mstaafu kwa hivi sasa ni magari aliyotoka nayo Kasarani baada ya kuweza kupatiana wadhifa wa taifa la nchi, na ilikuwa ni maelewano kwamba aweze kuchukua magari haya kwa safari ya mpito ili State House ama Ikulu iweze sasa kuanza mikakati ya kuweza kumpa magari ambayo ameweza kupewa kulingana na sheria.
Uhuru pia anadai kuwa Ikulu imejikokota kumpa ofisi inayostahiki, hali ambayo imemlazimu kufanyia shughuli zake kwenye ofisi ya kibinafsi. Ikulu imesema kuwa ofisi iliyokuwa ikitumiwa na hayati Mwai Kibaki ingali wazi na kumtaka Kenyatta kuitumia.
Kulingana na ofisi, hajapewa ofisi bado. Maanake msemaji wa serikali alisema kwamba alikuwa amepewa ofisi yake ambayo alikuwa ameichagua yeye na ikaweza pia kupewa vifaa. Hiyo nayo nimesema sio kweli. Tungali bado tunasubiri kuona kwamba tunaweza kuwasiliana na Ikulu kuhusiana na swala hilo. Na pia katika swala zima la
Aidha, dhuluma hiyo pia imemkumba mjane wake hayati Jomo Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, ambaye marupurupu yake, ulinzi na pesa za mafuta ya gari zilitwaliwa mwaka jana. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Naam, bila shaka taarifa yake Brenda Wanga inatuwekea wazi nafasi ambayo tunaweza sasa kuanza kuzungumzia mjadala wetu ikiwa ni Mwenge wa Kaunti. Na kama nilivyoahidi hapa studioni tukeli na wageni wetu ambao wamefika. Naanza moja kwa moja kwa kumtanguliza Mheshimiwa Jude Njomo aliyewahi kuwa mbunge Kiambu Town ama ukipenda Kiambu mjini. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Vile vile tunaye Bwana Kang'au Kega, mchanganuzi masuala ya siasa, pia msanifu ujenzi. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Hatimaye pia tuna Bwana Mhandisi Joshua Kamwere, mwanachama masuala ya sheria katika shirika la ICPAK. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Na pia nimfahamishe Bwana Ken Echesa kwenye nyinyi watazamaji, mchanganuzi masuala ya kisiasa. Wote hao tutakuwa tunazungumzia masuala matatu ya umuhimu ambayo tunayapa kipaumbele. Kama mwanasiasa basi, Mheshimiwa Jude Njomo, nianze na wewe. Huu mtafaruku ambao umejitokeza hadharani kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza, ikionekana kumdhalilisha rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nataka nianze na swali hili. Ni jambo la kulipiza kisasi au la? Tuanzie hapo.
Ni swala ngumu sana hilo la kukosa kutii sheria, kwa sababu sheria imetungwa na sheria imesema kuwa kuna marupurupu fulani ambayo yatakiwa kupewa kwa ofisi ya rais mstaafu, na sio Rais Uhuru peke yake. Wakati Rais Kibaki alikuwa rais mstaafu, alikuwa na ofisi yake na staff wake ambao wako kwa sheria, wale ameruhusiwa kuwa nao kwa kisheria, na alikuwa analipwa marupurupu yake na ofisi yake ilikuwa inalipwa. Hapo awali kulikuwa na Rais Moi ambaye pia alikuwa rais mstaafu, na ofisi yake ilishughulikiwa, marupurupu yake yote
Na nakumbuka sheria hii ilianza wakati huo, wakati yeye akistaafu, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa hatujashuhudia rais mwingine akistaafu.
hatukuwa na tokeo kama hilo.
Naam.
Sasa tukawa nalo mara ya kwanza wakati rais mstaafu Moi alipata hiyo kazi na akashughulikiwa mpaka kufa kwake, kwa sababu hiyo ni obligation yetu sisi kama serikali kuwa huyu mtu ameserve nchi yetu kwa muda fulani.
Marupurupu
Ndiposa watu wakakaa chini wakatunga sheria wakasema kama mtu ameshughulikia hii nchi, ameserve hii nchi kama rais, na ametumia muda wake, ametumia nguvu zake, ametumia mwili wake kufanya hivyo, basi wakati amestaafu anatakiwa apewe hii gari, apewe wafanyikazi hawa, apewe ofisi ya aina fulani. Sasa naona ofisi rais wa tatu anaambiwa aende kwa ofisi ya iliyokuwa inatumika na Rais Kibaki.
ambayo ilitumika hapo awali.
Kama unataka kujua kashida, you can imagine kama Rais Kibaki angekuwa hai, bado angekuwa anaendelea na ofisi yake. Naye rais mstaafu Uhuru naye ako na ofisi yake, na kuna taratibu ile inafuatwa ili mtu awe na ofisi ambayo ni established.
Mheshimiwa Jude, kabla hatujazungumzia mapana na marefu, kwa sababu ya kuuliza kwa nini ni kisasi, ni kwa sababu iwapo hawa wangwana wawili wangeachana katika serikali ama utawala uliotangulia kwa njia nzuri, haya masuala hayangeibuka. Ungekuta kwamba kuna utaratibu wa marupurupu kulipwa, kuna utaratibu wa kuheshimu ofisi yake, kuna utaratibu wa kugharamia mafuta kwa matumizi ya gari zake. Kweli ama si kweli?
Unajua, tukiwa katika siasa tuko kwa mashindano. Sio lazima watu wote waongee lugha moja au wakuwe kwa mlengo mmoja, lakini lazima tutii sheria. Lazima nchi yetu ikuwe ni nchi ya kutii sheria, kuwa kama sheria imesema hivi, hata kama ni haikupendezi, we tii sheria. Kwa sababu tukiendelea hivyo kuwa kila mtu anachagua ni sehemu gani ya sheria ambao atatii, hiyo itaenda hivyo mpaka iende kwa wananchi, hata wao waanze kuchagua katika hizi sheria zote ni gani ambao tutatii. Na ni muhimu sana sheria ikuwe ndio inatuongoza kwa mambo yote.
Takuja kwako tueleze katika masuala ya utungaji wa sheria, kitu gani kiliwapa mwongozo kama wabunge kusema kiwango fulani rais mstaafu anahitaji na ni kiasi gani anastahili kwa wakati gani? Je, ni marupurupu yanayotolewa kwa wakati mmoja ama kwa mwaka? Utatueleza hayo. Lakini Bwana Kang'au, kwa sababu leo tunazungumzia masuala ya kisiasa, tatizo kama hili linaonyesha ukomavu kwa masuala ya kidemokrasia na uongozi katika taifa ama la?
Asante sana Nimrod. Kwangu hiyo maneno ambayo tumeona jana kwa ukweli kama nchi si picha mzuri. Na ile ningeuliza juu rais ameona na yeye mwenyewe alisema Ni big brother. Tusirudi na nyuma ile ilifanyika. Tutibu ambayo imefanyika. Ile makosa imefanyika vile tumeona jana, hiyo mambo yote, na pia tuangalie mbele juu Kenya ni nchi ambayo demokrasia imekoma na ufuatiliaji wa sheria ndio nguzo yetu. Hiyo ndio inatuongeza. So kumaanisha sheria zimetungwa kutulinda sisi wananchi na kulinda hata kama huyo rais ambaye amestaafu alindwe na sheria na si siasa. Kwa hivyo ile ningeuliza ni juu hii imetokea na tumesikia, tumeona pia serikali wamefanya rejoinder, tuangalie mbele, tujue hata hizo miaka zinakuja, juu kutakuwa wakati mmoja kutakuwa na rais wamestaafu wanne, watatu. Isikue saa yote kama hamjasikiana, hamjaafikiana wakati wa uchaguzi wa mashindano. Baada ya mashindano sisi wote tunafuata sheria, na wale maafisa wa serikali ambao wanafaa kufuatilia hiyo sheria wafuate sheria. Hiyo ndio maono yangu.
Naam. Bwana Kamwere na Bwana Echesa, nitakuja kwenu pia kwa maoni zaidi. Tunakwenda mapumzikoni kidogo tu tupate matangazo ya kibiashara, alafu turejee mada yetu ikiwa ni mustakabali wa taifa. Tunaangazia kwanza swala la kwanza, mtafaruku ambao umeibuka kati ya serikali inaongozwa na Rais William Ruto na vile vile afisi ya Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Usiende mbali, tunarejea hivi punde.